Ili tu tukuulize nini yaka, mbona lalalala hivi? Ah, sisi swajua bwana, sisi watu wa tahajjud sisi. Umekuja kutuonyesha sisi sasa. Ukisimama mnyonge mnyonge, si bwana, viungo vimechoka bwana, fanya mchezo raka moja tahajjud, yule imamu kisirani bwana, yule jini yule nasoma kara tatu jini kabisa. Yaani unatuonyesha sisi bado haijaja hii ambayo kwamba inatakana, si hii inayotakana. Ibada ambayo kwamba inatakana uifanye ndani ya Lailatul Qadr ni yako wewe na Mungu wako, matatizo yako wewe yaliyokuzunguka, kama vile alivyosema Imamu Shafi, kulluka ama kulluka aura, wewe mzima ni aibu, kutoka nyayo mpaka utosi, wewe ni aibu, wewe ni matatizo kutoka utosi mpaka chini ya unyayo, wewe ni matatizo. So ukikaa kama unamwomba Mungu, wewe jione uko dhalili, wewe ni mdhalilifu mbele ya Allah, wewe ni mkosefu. Usijione unacho, aliyekuwa nacho haombi. That's why Allah hatuombi sisi, hatuna sisi ni matatizo. Kama tumbo litafunga tu, uwe haunyambi wiki mzima, unaenda kumwona dokta, unaenda kumwona dokta upate vidonge ili uweze kupumua. Tumbo bwana limenijaa dokta, nataka kunisaidia na dawa ya nini? Mimi na mwezi sipumui. Hiyo pia inaweza kuwa issue. Sisi hatuna. Ndugu yangu katika imani, hiyo ndiyo fursa dhahabia, fursa ya kipekee, fursa ambayo kwamba kila muumini inatakana aipige makamama, fursa ambayo kwamba inatakana mimi na wewe tuikimbilie kiusawasawa. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, huo usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini au kivipi? Allah anaendelea asema, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, hushuka malaika ndani yake na Jibril, hushuka malaika na Jibril, kisha wakanadi, kisha wakanadi siku hiyo, je, yupo anayetaka msamaha tumsamehe? Tuko kwenye vile vijiwe vyetu tunavyojua wenyewe vile. Unatakana uwe katika itikafu, umekaa unasoma Qur'an ili ule msamaha ukizungumzwa uone kuchapa na wewe. Sisi tuko katika vijiwe vyetu tunacheza kadi tu ama tuko kwenye keiram, ama tunacheza ya kujificha. Ukiulizwa tunafuta time ya daku, umeyapata wapi hapo? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Lailatul Qadr, usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Kwa nini? Hushuka ndani yake malaika wakiwemo na Jibril. Ibn Abbas anatuambia hao malaika wanaotajwa kwamba hushuka huwa wanawaombea wote ambao kwamba wamo ndani ya misikiti. Wote ambao kwamba wamo ndani ya misikiti wanaombewa dua na malaika. Wewe unafanya mchezo dua ya malaika? Dua za malaika unafikiria ni mchezo? Ndugu yangu katika imani, ziwe zimetupita zile dua zilizopita katika miaka ya nyuma, lakini ile pale mbele hakikisha unaiwekea azma, hakikisha unaiwekea azma kwamba hii lazima niipate, hii fursa hii lazima niipate. Una matatizo kibao, wewe unataka mke mwema, mwombe Mungu kwanza kuweke wewe uwe mwema na huyo mke aletwe akiwa mwema. Wewe unataka future iliyokuwa mzuri, mwombe Mungu kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyekuwa na hiyo future. Wewe unayataka maisha yaliyokuwa mema tena mororo, Mungu ndiye aliye na maisha hayo, na siku pekee tu ya kuyaomba hayo maisha ili uipate iwe muafaka moja kwa moja tena iwe rahisi, ni siku ya tarehe 27 ndani ya Ramadhani. Uko uko msikitini umejituliza. Taban, siku zote dua zinakubaliwa, siku zote dua zinakubaliwa, kwa sababu unaweza pata mtu akapata sababu hapo akaingiza neno, siku zote dua hukubaliwa. Lakini angalie Lailatul Qadr, Allah anasema nini? Khairun, ni bora, min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000, siku hiyo moja, usiku huo mmoja. Ndugu zangu katika imani, huu usiku umepanga unakwenda wapi? Kwa sababu gani? Ni usiku, ushafuturu, umefanya kila kitu chako, umemaliza, umefuturu, uko nyumbani ama umekuja msikitini, umekaa soma Qur'an. Udhuru wako iwe ni mdogo tu, udhuru umetoka, umeponyokwa na udhu, katawadhe, rudi pale pale.
Kwa nini? Kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi hutafuta radhi za viumbe wenzetu, lakini radhi za Allah tukawa wazito. Unaona aibu kumlilia Allah kuondoshea matatizo yako. Hawa malaika wanashuka ili mbona pengine wametoroka au walikuwa hawana kazi? Hapana, biidhni rabbihim, kwa ajili ya idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhni rabbihim min kulli amr, kwa idhini ya Mola wao kutokamana na kila jambo ambalo kwamba watalifanya usiku huo. Hawa wanaomba msamaha wasameheni, hawa wanataka hivi wape, hawa wanataka hivi wape. Sasa wewe poteza wakati kutoka saa 12 magharibi kumaliza kufuturu, anza neno ya Rabbi fulusi, ya Rabbi fulusi, ya Rabbi fulusi, mate ya kuja mdomoni unaomba fulusi tu, fulusi, fulusi, fulusi mpaka asubuhi, omba fulusi tu. Lakini kikubwa ambacho kwamba mimi na wewe tunakitaka wallahi ni pepo. Almarhumu ustadhi wetu alikuwa akisema, muombe Allah jalie uingie katika pepo, hata kama utakuwa gateman kwenye pepo, lakini uipate nuru ya pepo. Wewe ni gateman, uko kwa geti pale, wanaokuja unafungulia wale wa pepo za juu, unawafungulia waingie. Hata kama utakuwa gateman, lakini uipate nuru ya pepo na uwe pale kati ya walio peponi, kuliko kuwa bosi ndani ya moto wa Jahannam. Kwamba wewe ni jabara alafu umeupata ubosi ndani ya Jahannam, hiyo ni hatari. Akituambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie maji hata kama ni maji ya nazi, maji hata kama ni maji ya dafu, lakini uyapate, hiyo inatoka tone moja linatoka peponi, kuliko kuipata majuisi na majuisi, lakini ni maji ya motoni. Siku nzuri ya kuomba vitu hivi ni siku hii inayokuja. Salamun hiya hatta matlai alfajr. Tufasiri neno ndogo tu, salamun hiya ay Lailatul Qadr, amani katika usiku huu. Tunaambiwa ya kwamba Mujahidi anatuambia yani anna Lailatul Qadr salaman, Lailatul Qadr, usiku huo ni usiku wa amani. La yastatiu shayatin, hawezi shaitani an ya'malu fiha sua, kufanya ubaya wowote kutoka ile magharibi ya mwezi 27 magharibi, watu wamefuturu magharibi, shaitani hawezi kufanya lolote wala hawezi kutamka lolote kwa uzito na nuru ya siku hiyo. Lakini unajua mimi na wewe mwenzangu Jabbar, siku hiyo hiyo magharibi ndo unatongoza siku hiyo. Sasa niambie, kati ya wewe na shaitani nani gwiji? Tukizungumza hivi unachukulia vibaya, nikizungumza hivi wengine huniamini vibaya, lakini kuna vitu yafaa pia tuangalie. Usiku wa 27 shaitani hawezi kufanya lolote ovu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahidi anatuambia shaitani licha kufanya hata kuongea hawezi mwezi 27 hawezi, lakini utawapata Waislamu mwezi 27 magharibi hiyo hiyo wanateta kwa sababu ya tende msikitini, wanatiana bakora kwa sababu ya tende msikitini, wanakosana mpaka wanasusa isha hawaswali. Kwa sababu huyo hawezi kuswalisha bwana, umbwa kama huyo hawezi kuswalisha bwana. Wewe ushaona dogi amepita kibla anaswalisha? Hawa ndio Waislamu wa leo, hawa ndio Waislamu digital sisi. Hivi kweli Lailatul Qadr inaweza kutufaa kwa mkumbo huu? Hayo mwalimu mkali bwana, ongea tu tusemee bwana. Sija kusemea, sija point mtu. Nikizungumza hivyo najikumbusha nafsi yangu, alafu na wewe mwenzangu. Haya ni kukumbushana, wala hakuna mjuzi katika hii mgongo wa ardhi, hakuna mjuzi, tunakumbushana tu. Siku hiyo, usiku huo, ndugu yangu katika imani, hata Ibilisi hata sheitani hawezi kuongea wala hawezi kufanya ovu la aina yoyote kumfanyia. Alhamdulillahi alladhi ja'ala Ramadhana min a'zami ash-shuhuri wa abrakiha wa anzala fihi al-Quran hudan lin-nas shahru taubati wal ghufran شهر الرحمة والرضوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو فضل والإحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار من سلالة أكرامين طيبين إلى عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقال أيضا جل شانه: إنا أنزلناه في ليلة القدر، إلى آخر السورة. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa uwezo wake na kwa kudura zake amejalia mimi nayezungumza na wewe unaisikiliza leo hii, nasi tumepata sifa tunaitwa ni Waislamu. Mola yule ambaye kwamba ametujalia mimi tena vile vile na wewe tukatoka tulikotoka tukajiingiza mmoja ndani ya majumba matukufu miongoni mwa majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani si kwa ujanja wetu na si kwa kupambanua sana kwetu, bali ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amenipanga mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wataitaadhamisha siku kubwa ya Aljuma, siku hii ni ya leo, na namuomba Allah asitunyime ujira kama huu, atupatie ujira kama huu. Wakadhalika nimezituma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake na jamaa zake, wakeze wakadhalika na familia kwa jumla. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja na nyinyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndiyo tunaipata nuru ya kufaulu hapa ulimwenguni na vile vile tutaipata nuru ya kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutakwenda katika hadafu ambayo kwamba ndiyo malengo ya kwamba mimi na wewe tunaitaka pepo. Vile vile kufaulu, hakuna kufaulu kuliko kwa kufaulu isipokuwa kufaulu ni kwa kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya haya, ama leo hii napenda tutumie muda ule, na alafu mtaniwia radhi, nitaongea mbio mbio sana. Muda ule tutautumia kwa kuzungumzia siku moja tu. Nitaizungumzia siku moja peke yake, na siku hiyo tutaizungumza kwa aina tatu. Napenda nieleweke, nitazungumza siku moja na siku hiyo nitaizungumza kwa aina tatu. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza siku hii, na vipi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza siku hii, na vipi ndani ya Qur'an kuna siri yoyote kutokamana na siku hii. Naomba uambatane nami sako kwa bako, tuende ndani ya Qur'an al-Karim, tuende kwanza tukamwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiongeleaje siku tukufu kama hii. Na kabla tuingie pale, naomba kwanza tutamasaki kwa kuizungumza tukio nje siri yake vile ilivyo. Siku yenyewe ni siku ya Lailatul Qadr. Kwani bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutukhini, amenibeba mimi na wewe kutoka Ramadhani tarehe 1 mpaka leo hii tumeingia sasa, tuko katika 13.
Bila shaka kila mtu ana nia, hima na himaya kuipata siku adhimu ambayo kwamba tunataka kuizungumzia, siku inayopatikana katika 13 ndani ya mwezi wa Ramadhani, siku ya Lailatul Qadr. Hakuna ambaye kwamba atapinga jambo kama hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta sura mzima ndani ya Qur'an kuzungumzia siku hiyo moja tu, na sura hii ni Suratul Qadr. Au kama qal, au kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha nini? Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anajipea sifa ya ungi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo, usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadr. Sasa huu usiku ndio leo hii itakuwa ndiyo mada yetu. Kwanza twende tukaidurusu siri ya sura hii kwanza, Suratul Qadr, tuiangalie siri zake. Sipendi nikuchoshe, twende na aqilia kwanza. Wana wazuoni walivyofanya research yao wanatuambia Suratul Qadr, hiyo Suratul Qadr indahu 30 alkalimati, iko na maneno 30 kuanzia inna anzalnahu fi layla mpaka hiya hatta matla'il fajr. Hayo maneno ukiyahesabu ni maneno 30. Sijui tupo? Nimesema nifuate sako kwa bako na tuko step 1. Suratul Qadri imejengwa na maneno 30. Yatafakari kwa uzuri, yafanyie kazi katika kichwa chako vizuri. Na maneno 30 haya wanawazuoni wanatuambia Qur'ani yenyewe imejengwa na juzuu 30. Lidha sura hii inakupatia mwangalizo wa kuiangalia na kuisoma na kuiingia vizuri Qur'an. Sura moja imejengwa na maneno 30, inakupatia uwazi wa kwamba msaafu mzima juzuu ni 30. Imeiga, imejijenga hivyo. Kadhalika sura hiyo hiyo moja ina herufi 114 kutoka inna mpaka ile re ya mwisho ina herufi 14. Muislamu, nataka unifuate vizuri, ni kama unanishangaa. Sura yenyewe ina maneno 30, ikiikopi Qur'ani kwamba ina juzuu 30. Hiyo sura moja iko na herufi 114 ikikopi sura zote zinazopatikana ndani ya Qur'an. Tupo nafikiri. Alafu ndani ya hiyo sura Al-Fajr kuna neno hiya, hiya hatta matla'il fajr. Kuna neno hiya. Hilo neno hiya kati ya hayo maneno kutoka moja mpaka maneno 30, neno hiya ni neno nambari 27, ambayo hiyo 27 ndio inatupatia maudhuu na topic moja kwa moja. Ni kwamba Qur'ani imeshuka tarehe 27 na usiku wa tarehe 27 ama usiku wa 27 ndio usiku wa Lailatul Qadr. Sijui tupo pamoja? Ama kwa kuikariri hii sura, ndugu yangu katika imani, neno Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hilo neno Qadr, neno Qadr limekaririwa ndani ya hiyo sura mara tano katika aya ya tano, afwan, katika aya ya tano limetajwa kwa mara moja, mukarrarata fi kalimati khamis, limekaririwa kwanza katika neno la tano, afwan, ilipoanza inna anzalnahu fi lailatul qadr, neno la tano ni qadr. Wa kalimati number 10, na neno la 10 pia ni neno qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr ya mwanzo. Wama adraka ma lailatul qadr, neno la 10 pia ni qadr. Wa kalimati Ithna ashara, na neno la 12. Lidha, ili neno limerudiwa mara hizo, mara ya kwanza katika neno la 5, katika neno la 10, katika neno la 12. Ukifanya hesabu wewe mtu wa university, 5 ongeza 10 alafu ongeza 12, utazipata zote ni 27. Tumerudi pale pale ndani ya hadithi zilizokuwa sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na kutueleza kwamba mwezi 27 ndiyo siku ya Lailatul Qadr, ndiyo siku iliyoshushwa Qur'an, ndiyo usiku wa cheo, ndiyo usiku wa heshima. Hiyo ndiyo siri inayopatikana katika Suratul Qadr. Kiufupi, laiti tutaamua kuizungumza siri hiyo, basi itatuchukulia muda wote wa maudhu. Acha ubakie hapo step 1. Ndugu yangu katika imani, hivi ndivyo ambavyo kwamba ilikuwa tunatakana tujue japo juu juu. Ama kwa kuiangalia tafsiri yake sura hii, Allah anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba ameiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na ni lipi linakusumbua na ni lipi lililokujulisha ewe Muhammad, ni upi usiku wa cheo? Ni upi huo usiku wa Lailatul Qadr? Ni lipi ambalo kwamba linakujuza mpaka unataka kuwaeleza watu, mpaka unafungua kinywa ewe Muhammad kutaka kuiongelea? Ni ipi hiyo siku ya cheo? Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, huwa usiku wa cheo, huwa usiku mmoja usiku wa cheo wewe kuupata, huwa usiku mmoja usiku wa cheo wakati utakapoafikiwa kuupata usiku huo, hayo masaa baadhi wakati utakapoafikiwa kuyapata, khairun ni bora kuliko miezi 1000. Wamefanya hesabu, wafanyaji wa hesabu wanatuambia miezi 1000 takriban inafika miaka 83 na vipande pande vya miezi. Mimi na wewe tuko na target kwamba tutafika 83 labda, lakini iwe leo ama iwe wakati huo ambao kwamba utaupata siku hiyo utakayoipata, huo umepewa guarantee, umepewa ubora, umepata malipo ya miaka 83. Ndugu zangu katika imani, tunayo fursa dhahabia, golden chance ya mimi na wewe. Kama ndo umeanza kuanza hizo itikafu, kama ndo umeanza kuhama nyumbani ukahamia msikitini kwa ajili ya ibada, basi tafuta kweli Lailatul Qadr, basi kuwa na nia kweli katika Lailatul Qadr, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man qama Lailatul Qadr, yule ambaye kwamba atasimama siku ya Lailatul Qadr, yule ambaye kwamba atasimama katika usiku wa cheo, umesimama unaomba dua ukafikiana na huo wakati, imanan wa ihtisaba, kisha ukawa na imani ya kwamba Allah atakusamehe, ukawa na imani na kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo usamehewa madhambi yake aliyokushayatanguliza. Miji dhambi uliyoifanya Allah anakusamehe kwa ajili ya usiku huo mmoja. Ndugu zangu katika imani, tusipoteze fursa kama hii. Tutaipata katika hadithi na Aisha anaeleza kumweleza kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa likifika kumi la mwisho hukaza kikoi, hukaza nguo yake vizuri, nguo yake huwa anaikaza kabisa, ikazane kwenye kiuno, au anasimama katika ibada kisawasawa, si vile tunavyosimama mimi na wewe. Na ukisimama unasimama kinafiki, huwa anajikaza mno, sitaji neno kinafiki, lakini inabidi kwa sababu ya vile ambavyo kwamba sisi tulivyo. Unaswali swala zako za usiku hizo raka zako sita, unasimama simama hizo sita za inakwenda hivyo, makuruhu yake hayawezi kufaulu wala hawezi kuongea chochote hata matlai alfajr, mpaka itokee alfajiri, mpaka kutokea, mpaka kupambauke kutoka magharibi mpaka ifike fajiri. Sheitani anawekwa akiwa bubu, Sheitani anafungwa asiwe mwenye kufanya chochote. Sheitani hajiwezi vitendo, hawezi kuamrisha, hawezi kuongea, wala hawezi kudhihirisha maudhi kuwafanyia binadamu. Je, ndugu yangu wewe ni ngapi na ngapi 27 zimepita za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kumbe labda katika hiyo uko kwenye kijiwe hivi unalainisha mtoto wa mtu. Lakini hivyo wazee bwana. Alafu sisi Waarabu bwana, bila aqwali wala afwali dada. Si eti umekubali tu na vitendo basi. Mwenzio na vitendo basi. Si Waarabu sisi wasomi mashekhu sisi. Si tuna nata sisi. Tuna ncha zinadunga kabisa hata kushinda shindano. Ndiyo umekubali, lakini sasa okay, hiyo ni akwali. Naomba afwali. Mwezi wa 27 Ibilisi anashindwa kuongea, lakini wewe gwiji unapata mistari ya kuongea. We niambie, mrithi na atakayemrithisha mwenzie ndani ya moto wa Jahannam ni nani? Nikiongea hivi sivyo? Na kuweka tu kwenye mizani ili uangalie njia hiyo haifai, hii ndio inafaa. Sivyo, hutaki, hupendi ndugu yangu. Hata matlai alfajr, mpaka itokee alfajiri. Qala Sha'bi, Sha'bi alivyoona neno hata matlai alfajr, na yeye akatamka hivi, akasema taslim malaikati lailati alqadr ala ahli almasjid hata yatli alfajr. Malaika hupita kila msikiti, even wa ahero watapita, upita kila msikiti, hata mkienda mkijenga mwingine kule juu watapita. Malaika hupita kila msikiti kuwapea salamu walioko ndani ya msikiti ndani ya usiku huo. Sikwambia aliyokuwa kwenye kijiwe anapata nini, kwa sababu tafsiri inasema hupita kila kwenye msikiti malaika usiku wa 27 wakawaombea waliokuwa ndani ya msikiti. Sasa kama wanaombea waliokuwa kwenye msikiti ambao wako nje ya msikiti, ina maana? Lakini sikwambii, kwa nikikwambia utakasirika. Hii haina shida, kwa sababu hata Abi Jahal alimkasirikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengi na wengi na wengi. Namrudi akafikia hadi kutaka kumchoma Ibrahim, wengi tu. Karuni akafanya siasa kutaka kumshinda Nabiullahi Musa. Musa anasimamia kwenye haki, yeye yuko kwenye ukafiri. Akafanya mpaka siasa kwamba ya Musa yawe mbatili, yake yaongoze. Chunga na matendo yenye unayafanya, chunga na maneno yenye unaongea, isiwe unafanya dawa kuwatoa watu katika khairi. Ndugu zangu katika imani, haya ni miongoni mwa tafsiri ambazo kwamba zinapatikana katika surati Lailatul Qadr ama surati Al-Qadr. Kifupi tumeambiana tutaizungumza kwa njia ngapi? Tatu. Njia ya kwanza tumeambiana siri zilizomo ndani ya surati Qadr. Alafu ya pili tukasema tutaifasiri surati Qadr. Sasa twende kwa mwongozi mkubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa daraja, atueleze naye kutokamana na uzito wa siku kama hii. Ukiangalia katika Riyadh, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananakiliwa akizungumza katika hadithi namba 1189, hadithi iliyotokamana na Abi Huraira. Abi Huraira anasema imetokamana na Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Abu Huraira anatamka maneno haya: kama wewe umepinda hujanyoroka, pinga vitu kama hivi, kataa kabisa, mradi tu usinitie makofi mimi, wewe pinga tu na roho yako, kwa sababu tumenukuu kutoka kwa Riyadh, imetoka kwa Abu Huraira. Abu Huraira naye hajasema nasema, yeye matamshi yake ni kwamba imetoka kwa Bwana Mtume. Mtume anasema man qama lailatal qadr, yule ambaye kwamba atasimama usiku huo, usiku wa cheo. Man qama lailatal qadr, yule atasimama usiku wa cheo, imanan wahtisaba, kwa imani na kutaka msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe mtu huyo makosa yake. Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Hadithi hii imekubaliwa, imepitishwa, ni madhubuti hadithi hii.
Kwamba huo usiku kusimama na wakati utaafikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaupata, basi unasamehewa madhambi yako. Huo ni upande huu. Ndugu zangu katika imani, naomba uniangalie. Huo ni upande huu. Kiupande huu sasa, acha nikueleze. Kiupande huu ndugu yangu, tarehe 27 usione miuzauza ukasema ni Lailatul Qadr. Laila ni usiku, qadri wa heshima. Mimi nimetoka kona linyota linawaka nikamwaya mwaya nani, lakini tafsiri ya hili neno ni Laila, night, kwa sababu nyinyi wazungu nyinyi, si ndio? Laila maana yake ni night. Wale kina yahe Laila maana yake ni usiku. Sio mimi demu wangu aitwa Laila bwana. Huyo wako wewe, lakini hili ni neno la Kiarabu. Laila ni usiku, qadr wa cheo. Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Usiku unaanzia pale magharib na utakwenda hivyo mpaka alfajiri. Kwa hiyo huo usiku mzima ni usiku wa heshima au usiku wa cheo. Kwa hiyo usione miuzauza yako, usipite makaburini ukaona miuzauza yako akili imekukoroga, ukaja nyumbani ukatuhadithia, bwana mimi naona Lailatul Qadri imetoka makaburini. Bwana, hakuna vitu kama hivyo. Sika iko bwana nyanya kule, yani ikija inakuja hekaya. Lakini ukifuatilia ukitaka upate ukiipata kiusawa sawa huipati kutoka wapi? Kulikuwa na nyanya bwana, akalala akaamka, mwana kichwa mwana linyota kaanza kichwa changu, kichwa changu, akiamka asubuhi libito hilo. Mwingine akala pilipili, atoka kama maji Ramadhani, alia pilipili pilipili. Alipoamka Mwenyezi Mungu amemtolea pilipili kwa sababu akaomba dua. Aliuza pilipili mpaka akajenga mijumba ya ghorofa yote ile pilipili. Si ukweli. Tusidanganyane, si ukweli. Laila ni usiku, kadri wa cheo. Kisha uanze kutoka magharibi mpaka ifike fajiri, wewe umekaa wewe peke yako, unajinasua wewe na Mola wako, unamweleza yote unayoyataka usiku huu. Wallahi billahi maatallahi, kwa uthibitisho wa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua yako itapita, dua yako itakubaliwa. Na usiwe pale kwako ni kuapiza, nataka fulani kesho amke na mdomo iko kwa kishogo, fulani mdomo itoke kwa mbavu, nataka fulani akiamka awe kiwete, nataka huyo kwanza, nataka wale wote wakiamka wao wasichana. Si vitu kama hivyo, si vitu kama hivyo. Niwaambie hatari ya kumwombea mtu dua, niwaambie na ubora wake. Zama ile unakaa unaomba dua, Mwenyezi Mungu, angalia malaika, Mwenyezi Mungu msamehe fulani, ni hadithi hii tena sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu msamehe fulani, msamehe fulani. Malaika wao wanasema amin, malaika wanaitikia amin, alafu wanajibu wanasema walaka, na Mungu akupatie wewe mfano wa kile unachomwombea, Mungu nawe akupee. Haya, unamwombea laana inakuwaje? Amke na mdomo iko kwa makwapa, malaika nao wanasema walaka. Dua ya malaika tumeambizana huko nyuma kwamba ni yenye kuenda. Chunga sana na unachokiomba katika usiku wa cheo, ndugu yangu katika imani. Mfano wa pili au maneno ya pili tena ni maneno yaliyotoka kwa Nana Aisha. Ni maneno yaliyotoka kwa Nana Aisha. Hadithi namba 1192. Hadithi imetoka kwa Nana Aisha, radhi ya Allah imuangame. Nana Aisha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana kwa wale ashabi, mimi nafuata sunna bwana. Sasa sunna hii nakupea, tumia hii. Kana alikuwa, alifanyaje? Ndugu zangu, alifanyaje? Mbona hamtaki? Alifanyaje? Mtume si ati aliweka ndevu tu, kipara tu, mara kuramba masahani tu, kujaza idadi ya wanawake tu. Hapana, tuangalie na hivi vingine bwana. Maana wengi wetu sisi hii sunna bwana. Lakini ukiangalia sunna yenyewe amenyoa upara, tanzi akigusa anateleza. Sunna yenyewe ana bakora kama bakora yenyewe na ndo mswaki huyu. Tumtafute. Mwangalie mkewe nana wake, sweetheart wake Aisha anamueleza mumewe, tena anamweka faragha kunieleza mimi na wewe na mwanamke yeyote na yeyote ambaye kwamba atasikia maneno haya. Na Aisha alikuwa radhi aende kwa kila mtu na kila mtu haya atajifunza, lakini lengo na shabaha ni usiku wa 27 anaozungumza na Aisha.
Na Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mme wangu, alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, idha dakhala ashara al-awakhir min ar-Ramadhan, inapofika kumi la mwisho kabisa la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe ndio ushachoka, si ndio? Ndio tushachoka. Ukijikaza unajikaza tu, lakini mwili unakunasua. Wewe ngoja, Waislamu wamesimama, tumbo zimerudi chini, vitovu pale vilipokuwa vimeshuka chini, kwa sababu watu wamechoka. Jinsi zote zinashuka, zile zilizokuwa zinabana size zimekuwa size. Ukijipata hivyo ulikuwa unapiga mazoezi hujafunga. Kwa sababu gani? Bwana Mtume anasema sumu, mko wapi? Sumu hawataki. Ukiwazungumzia ukweli waga wanaupinga. Sumu taswihu, fungeni ili mnone. Mbona jinsi inaanguka na Shaabani ilikuwa inakubana? Ni ukweli, ndo haki. Wavumilia tu hivyo, hata kama unaumia na hiyo ukweli yangu, vumilia tu hivyo, kwa sababu hiyo ndio haki, ndio haki. Na usichukue maamuzi kitoka mchapa bao, utakosea. Alikuwa Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ikiingia mwisho kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaambiwa ahya laila. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku huufanya kama mchana, kwa namna anavyofanya ibada, huzidisha kufanya ibada. Ndio mimi na wewe, labda ujiulize kabla mimi nikuulize, hai mashafu mpaka kufikia leo umeimaliza mara ngapi au umeianza mara ngapi? Jawabu ni nikitaka jawabu, tukianza kule tukifika kule, sasa hiyo mtihani, lakini mtihani yenyewe hujui ni ya somo gani. Kama kwamba ni mchana, namna anavyofanya ibada kwa wingi. Wa aiqadha ahla, na huamsha jamaa zake, huamsha wakeze. We wako mwacha alale tu, mwacha alale mtoto, acha toke moshi tu, chazidi bwana, taka uzuri wako wewe ndio pambo langu bwana. Hata mwenyewe Mwenyezi Mungu asema hunna libas, ni mavazi, acha fure, acha jayo wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Innama amwalukum, mali zenu, wake zenu, yote ni mitihani. Ikakuachia kwenye moto tu. Wewe simama tawadha, alafu mwache kachoka choka. Allahu akbar. Haya, tuifanye ni mbuyu. Wewe zunguka na huku na mimi nitakwenda na huku, alafu tukakutane huko kiama. Alafu kisha ulisema utajinasua, tutatorokana siku. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na ulimi wa Nana Aisha anasema ilikuwa ikifika kumi la mwisho, yeye mchana wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani huufanya kama mchana. Tena basi akawaamsha na watu wake, akimaanisha kwamba watu hawalali, ni ibada tu ndani ya nyumba. Wajada washadda mizar, alafu huwa anashika au anapata ujasiri wa kufunga vikoi kisawasawa. Unajua kufunga kikoi ni nini? Waswahili wanasema anazidisha, anafunga masombo sawa sawa. Yaani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni kikoi anakipiga mapande vizuri ta anakifunga vizuri kuonyesha kwamba hapa haruki mtu wala halali mtu. Imamu akianza tu Yasin, oh, siwasinzia tayari. Eti wewe pia tukuite, umefunga masombo, uko katika ibada na unaitaka Lailatul Qadr, tuwe serious katika ibada, kwa sababu haya yote tunajitengezea wenyewe. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni yale mambo ambayo kwamba mimi na wewe tunatakana tuyafanye. Naenda kumalizia na hadithi ya mwisho. Hii topic ni mrefu mno, itabidi tuitafutie tena muda tuizungumze, kwa sababu tumebakisha hadithi nyingi ambazo kwamba zinamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuzungumzia umuhimu wa usiku huu. Wa anha qalat, na vile vile imetoka tena kwa Nana Aisha. Nana Aisha anasema, mimi hupenda sana kumsikia Nana Aisha akitueleza namna anavyomueleza Mtume, kwa sababu yeye ndo anayemjua. Akilala ubavuni mwake, alichanganya naye paka damu, ametembea naye, ni rafiki yake hata kumliko Abubakar, kwa sababu siri nyingi alikuwa nazo pale. Yeye kawai hata kuteta naye, kujaribu kuteta, yeye kaenda naye mazoezi, yeye kajaribu kucheza naye.
Wameoga naye. Kivyo wakati ninapomweleza na Aisha anamweleza Mtume, huwa nasikia fahari sana, kwa sababu tunazungumza maneno ya kutoka moja kwa moja ameyaona na anathibitisha. Waqalat wa anha qalat, na imetoka tena kwa Nana Aisha, Nana Aisha anasema hadithi namba 1194 ndani ya Riyadh, kwa anayetaka akasome mlango ambao kwamba unazungumzia fadhail hususan Lailatul Qadr. Anasema kana, alikuwa, bado tunapeana suna hizi, alikuwa ni suna, ni nyendo zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alikuwa Rasulullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapa pia nitapenda kufasiri tabia za kijini tulizonazo umati Muhammad. Alikuwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, yajtahidu fi Ramadhan, akiwa na jihadi, akiwa na kujitahidi, akiwa na bidii katika mwezi wa Ramadhani. Wewe unasema vile ambavyo shetani amefungwa, hao wanawake wote wako rahisi rahisi hao. Hivyo nitahakikisha chungu mosi natongoza watatu, chungu pili watatu, chungu tatu watatu, kwa sababu hao wako rahisi rahisi, hawana mtetezi. Mtetezi wao shetani na analeta ushindani, acha na mjaribu, na wengi wanatongoza Ramadhani. Na mimi sifanyi kitu bwana, maneno tu, kuongea tu, kuongea yeye haina athari bwana. Umeipata wapi haina athari? Bwana Mtume alikuwa akijitahidi katika mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairi, na alikuwa hajitahidi mahala pengine, haonekani kujitahidi mahala pengine zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani isipokuwa fi sha'ri al-awakhir minhu, mwisho mwisho kumi kumi, lile kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairi, na kulikuwa hakuna kumi lingine lenye anajitahidi zaidi ya hilo. Kwa hiyo kama ataanza hapa na swali nyingi suna, ya pili anazidisha suna, ya mwisho ndo anazidisha kabisa mpaka unashindwa huyu bwana ni vipi. Bwana Mtume anamalizia akisema, lau ya'lamu ummati ma fi Ramadhan, laiti ummati wangu wangejua uzito na wema na utamu wa Ramadhani, latamannahu, wangeitamani hiyo Ramadhani iwe mwaka mzima. Hivi ni kweli huyu anaongea na unasikia tunatamani Ramadhani iwe mwaka mzima? Ai, wapi mali, nimetamani strong ya asubuhi kweli. Tuko hivyo, hii kichwa kifika saa 4 nakwambia hata haipandi. Hivyo kiufupi, hiyo ndio Lailatul Qadr kiuchache, isipokuwa tumezungumza siri yake ya mwanzo, tukafasiri sura na hadithi tumegusa za kuhesabu, ili tuje tuendelee. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufuata. Mwenyezi Mungu ajalie ni wale ambao kwamba wanasikia maneno na kuweza kuyafanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabawna saghara birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala